Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha Zoom ambacho kwamba kimeasisiwa na Baraza Kuu la Amerika la Tisona. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awahifadhie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao kama wao wanavyoyapamba mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi wenye kufanya na atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza wape kufaidika na kufuata. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, walovundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, ambao hawana wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawana ume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, na wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu awasihishie watoto wao. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na wamezokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, haswa ndugu yangu waliokufa juzi Ijumaa, ndugu rafiki kipenzi, mshirika wangu, mshauri wangu, ndugu yangu Hassan Muhammad Khalifa. Mwenyezi Mungu amrahamu, aijalie kabri yake raudhatun min riyadhil janna, na wazee wetu wote waliotangulia, na mzee wetu aliondoka leo, mzee Awadh Salim Abed Badamana, Mwenyezi Mungu naye amrahamu, awape subra familia yake na kila maiti ya Kiislamu inshallah Mwenyezi Mungu azirahamu, azifutie dhambi zao, awafutie dhambi zao, awainue daraja yao, atakabalie mema yao, na wape subra wale walioondokewa na watu wao. Na sisi ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tuondoke hapa duniani hatuna dhulma na mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea mambo ambayo kwamba yasababisha umma kuangamia, jamii kuangamia, jamii kuzorota, jamii kuvunjika, jamii kuanguka. Bila shaka kila kitu kuna wenye kukizungumzia. Kuna watazungumzia upande wa kieconomy, kuna watakao kuzungumzia upande wa kihealthy, kuna watakao kuzungumzia upande, lakini kuanguka kubaya ni kuanguka katika kutoipata, kutofikia yale malengo ambayo kwamba ndio tumekusudiwa. Malengo tulokusudiwa sisi binadamu hapa ni tuondoke ile hali kuwa tumefaulu kupata radhi za Mwenyezi Mungu, kuepushwa na moto na kuingizwa peponi. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Mtu peke yake ambaye kwamba afaa kuambiwa amekuwa successful ni yule ambaye kwamba yeye ameepushwa na mambo ya motoni na akaekwa karibu na mambo ya peponi. Huyo ndio amekuwa successful 100%. Kwa hiyo sisi twazungumzia mambo yanayosababisha umma, familia kuanguka katika mtazamo mzima wa dini ya Kiislamu. Wiki iliyopita tulizungumzia masala ya umma unaanguka vipi wakati unapokuwa mbali na tendo la kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na tukalipanua jambo kama hili na tukaelezea kwamba maksudiwa na malengo si kuwa wewe kazi yako ni kutoa khutba, wala si kuwa kazi yako wewe ni kutoa darasa, la, hata wewe ambao kwamba uko nyumbani.
Huna elimu yoyote, lakini wajua hili ni jema na hili mbaya. Ni jukumu lako mimi na wewe tutanabahishane, tukumbushane, tuamrishane, tukatazane. Leo tutazungumzia jambo la saba, tarkul jihada wal ikhlada ila al-ardh, kuata jihad na kupenda kubakia ardhini. Nini makusudio ya jihadi hapa? Je, ni makusudiwa ni kupigana na wasokuwa Waislamu au makusudiwa ni nini? Makusudiwa ni kupigana na ukafiri. Kupigana na ukafiri. Kuna tofauti kupigana na kafiri na kupigana na ukafiri, kwa sababu kafiri tatizo lake sio yeye, tatizo lake ni ule ukafiri. Kama mgonjwa, tatizo lake wakati Izzuddin ni mgonjwa, tatizo lake si kuwa ni Izzuddin, tatizo lake ni ule ugonjwa. Kwa hiyo daktari hapambani na Izzuddin, hapambana na ule ugonjwa uliokuwa kwenye Izzuddin. Na wewe na ule kafiri usipambane na ule kafiri kama yeye kafiri, pambana na yeye kama ule ukafiri alionao. Vipi utaweza kuamiliana naye kwa tabia nzuri mpaka umuoneshe kwamba ukafiri ni tatizo kwako wewe na Uislamu ndio suluhisho? Vipi utakuwa laini mbele yake yeye? Kwa kumpa maneno mazuri, kwa kumuonesha vitendo vizuri. Kwanza kuonesha kwamba namna gani Waislamu ni kitu kimoja, Waislamu wapendana, Waislamu wasaidiana, Waislamu wanasihiana, Waislamu waamrishana mazuri, Waislamu wahimizana katika kuacha mabaya, wahimizana katika kufanya mazuri, Waislamu wamuogopa kweli kweli Mungu wao, Waislamu wahimizana mwenye uwezo kumsaidia asokuwa na uwezo, Waislamu wahimizana dhaifu mnyonge kusaidiwa na mwenye nguvu. Shati lazima mwanzo itajasad ile maana ya Uislamu kwetu sisi, iweko, yaonekana, iwe ni transparent ule Uislamu katika matendo yetu. Bila namna hiyo maneno hayatoweza kufaidisha kitu chochote. Narudia tena kulizungumza neno kama hili. Kitu peke yake ambacho kwamba wanadamu wanakiangalia haswa ni katika ulinganiaji wa kufanya mema na kuacha mabaya. Mwanadamu akienda kwa daktari hataki kujua matendo yake, na yule daktari ni mbaya katika kila nyanja, muhimu awe ni mzuri katika ile tiba ambayo kwamba mimi naitaka. Madamu yeye ni tabibu wa moyo, mimi nataka kujua maradhi ya moyo ni hodari si hodari, lakini anwa tembo, mwizi, ni mrongo, ni haya hayanihusu, matendo yake hayanihusu, elimu yake ile specialize yake aliyokuwa nayo katika ile fani ya tiba ndio inaonijalisha mimi. Kadhalika sajari yoyote, daktari wa mifupa, mimi nataka kujua tu ni hodari kwa masala ya mifupa, sitaki kujua matendo yake. The only person, mtu peke yake, ashakhsul wahid, mtu peke yake ambaye kwamba yuangaliwa matendo yake ndio aweze kuathiri maneno yake, ni mtu anayeamrisha mema na yakatazao mabaya. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, kwa nini nyinyi muamrisha na nyinyi hamufanyi, mwakataza na nyinyi mwayafanya. Kwa hiyo mtu peke yake ni kama hii aya inatupa ishara kwamba hakikisha wewe mama ndani ya nyumba yako, wakati unapomkataza mume wako jambo, iwe wewe umekatazika kabla hujamkataza yeye. Wakati unamkataza mtoto wako jambo, iwe wewe umekatazika kabla hujamkataza yeye. Usimwambie mwanao haifai kutoka tupu na wewe unatoka uchi, haifai kukaa uchi na wewe umekaa uchi. Ndio Waswahili wana msemo wanakwambia, ogopa kupokea sadaka ya nguo kwa mtu mwenyewe uko uchi. Maana yake nini? Maana yake kwamba vipi wewe utatoa sadaka ya nguo na wewe mwenyewe uko uchi? Vipi wewe utaamrisha mema wewe mwenyewe huamrishi? Vipi wewe utakataza mabaya na wewe mwenyewe wayafanya? Wakati unapoambia watu lazima tusameheane, hakikisha wewe ni wa kwanza umesamehe. Lazima tusigombane, wewe wa kwanza wewe hugombani. Lakini wewe wakataza watu kugombana na wewe una watu milioni wagombana nao, ima ile tabia ya kugombana imetajasad kwako wewe, imekuwa imeframe kwako wewe, mpaka kwenye mitandao wadhihirisha ugomvi wako na wenzako. La, haifai, haitakiwi. Kwa hiyo maksudiwa ya jihadi hapa ni kuyapiga vita mabaya. Naam, jihadi ziko aina nyingi. Kuna jihadi ya vita baina ya Waislamu na kafiri, na hii huja kwa moja katika njia mbili. Wakati sisi tumewaamrisha, tumewalingania katika Uislamu, wakawa hawataki kulinganiwa na wakatupiga, pale ni lazima ni self defense, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, udhina lilladhina yuqataluna, wamepewa ruhusa, tumepewa ruhusa self defense, lakini hatukuambiwa hivi sasa twende katika miji au twende katika jamii ambayo si ya Kiislamu tuwapige vita. La, twende tuwalinganie. Na juzi tumeiona video, ile video ni hoja kwetu sisi. Ile video ya mfanya yule mwenye himma na Uislamu kuweza kukosa usingizi, kukosa testi ya kula, kukosa testi ya kila jambo. Iwapo watakuwa wasokuwa Waislamu wanatuambia sisi hatukatai kuwa Waislamu, lakini Waislamu wametukataza hunu Uislamu. Waislamu hawatuletei sisi hunu Uislamu. Wallahi ni masikitiko na ni hoja kubwa sana, haswa kwa wale ambao kwamba twadai kwamba sisi ni walinganiaji Uislamu. Vijijini, mashambani, wahitaji kwenda kutembelewa. Mwenyezi Mungu atatutolea njia namna gani ya kuweza kwenda kuwatembelea ndugu zetu walioko vijijini, mpaka tufikishe hili neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nalo ni neno la la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Watu hawalikatai, lakini sisi twakataa kuwapa. Kwa hiyo maksudiwa ya jihadi hapa ni namna gani tutaweza kupigana na kitu ambacho kwamba ni kinyume na Uislamu, mila zisokuwa za Kiislamu, dasturi zisokuwa za Kiislamu, ada zisokuwa na za Kiislamu, tamaduni zisokuwa za Kiislamu, ndio maksudiwa ya jihadi. Wasokuwa Waislamu namna gani tutaweza kuwasambazia Uislamu kwa njia iliyokuwa sahihi, kwa neno ambalo kwamba alotuambia Mwenyezi Mungu, ud'u ila sabili rabbika, lingania, elezea, zungumzia njia ya Mola wako bilhikma, kwa kutumia akili, baadaye ndio utumie na mawaidha. Kwanza, kitu cha kwanza, namna gani tutatumia akili? Haiwezekani asokuwa Muislamu umwelezee Uislamu kwa njia ya Kiislamu akutukane, haiwezekani. Atakwambia sawa, nimeukubali, au lakum dinukum waliya din, niachia mwenyewe, weka na Uislamu wako na mimi niachia mbali. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kitu katika ambazo kwamba zinasababisha umma kuzorota ni kukataa kueneza Uislamu, kuutangaza Uislamu, ni kuwata jihad. Jihadi ni kujipinda, wewe ukabaki katika dini yako sawasawa, ukabaki katika mfumo wa dini namna uitakavyo dini, na kuweza kuonesha kuchukia yaliyoko kinyume na dini. Leo ni Waislamu wangapi wanaopenda kuvaa kinyume na Uislamu? Leo ni Waislamu wangapi wanaopenda mila na dasturi na ada zisizokuwa za Kiislamu? Bal tumefikia kwenye target au tumefikia kwenye level mpaka twaona kuperform, yani kufanya, kutenda mambo yanavyotaka Uislamu ni kukaa nyuma katika maisha, au ni kuitwa umma ghair mutaqaddima, umma ambao kwamba hauna maendeleo. Yani twaona Uislamu ni mambo ya kale, ni mambo ambayo kwamba hayakubaliani na usasa. La hasha wallah. Leo ni Waislamu wangapi utakuta wanaume wametoboa pua, wametoboa masikio, wametoboa, yani wavaa macheni, ambacho ni kitu cha kusikitisha. Kwa nini tuwate mila zetu za Kiislamu, ada zetu za Kiislamu, akhlaqi, tabia njema zetu za Kiislamu, tuzione tabia zisizokuwa za Kiislamu ndio tabia nzuri? Leo Ni wangapi ambao kwamba waona kukaa nje ya ndoa ndio usasa kuliko kuweko ndani ya ndoa? Kwambia wewe usisumbuliwe na ndoa bwana, maadamu waweza kupata tendo la ndoa bila ya ndoa, ya nini kujitia stresi? Lakini haiwezekani wala haitotokea jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelikataza, mwanadamu akilifanya apate peace of mind, apate utulivu. Haiwezekani na haiwezekani Mwenyezi Mungu aliamrisha jambo kisha ndani yake lisiwe halina utulivu. Utakuta wowote wanaotabikisha sharia ya Mwenyezi Mungu na wakadai kwamba bado mimi nimeoa sijapata, naona nimezidi kuharibikiwa, lazima kuna upungufu katika ile muamala wao kuamiliana na dini yao kisawasawa. Haiwezekani kabisa kwamba wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia fanya jambo fulani na lile jambo katika dini latakikana liwe lile jambo ndani yake kuna dhiki ya nafsi, kuna dhiki ya moyo. Haiwezekani. Unaumuona anaoshtakia dhiki ya moyo katika ibada, hajaifanya itakiwavyo. Unaumuona anaoshtakia dhiki ya roho katika taa, hajafanya itakiwavyo. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mfano atuambia alladhina amanu, wale walomwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa, watatmainnu qulubuhum, na zile nyoyo zao zikawa za furahia, za pumbaa, bidhikrillah, kwa kila dhikrullah, yani kwa kila aina taa, imma dhikrullahi kwa maana kumtaja au dhikrullahi kwa maana kufanya. Mwenyezi Mungu atuambia kisha hapa ala, hii ni adatu hasrin, manake haiwezekani, jua na kutanabahi, bidhikrillahi ni peke yake kwa dhikru, kwa kila kitu ambacho kwamba kimeletwa na Mwenyezi Mungu, kwa kila taa, tatma'innul qulub. Manake angesema Mwenyezi Mungu ala tatma'innul qulub bidhikrillahi, kwamba roho zaweza kutulia kwa dhikrullah na isokuwa dhikrullah, lakini alipotanguliza ala bidhikrillahi ni kwamba haiwezekani kupatikana utulivu ila kwa dhikrullah. Haiwezekani, mustahil wa alfu mustahil, never ever forever. Haiwezekani mtu kupata peace of mind, haiwezekani mtu kupata utulivu, haiwezekani mtu kupata sakina ila bidhikrillah. Ala bidhikrillahi, ni peke yake kwa dhikrullah tatma'innul qulub, ndo roho hutulia. Dhikrullah kwa maana panufu, kila taa ukishikamana nayo utapata utulivu, kila maasi ukiatana nayo utapata utulivu. Ukimwona mtu aacha kufanya riba na bado ana dhiki, jue hajaridhia katika kule kuacha ile riba. Ukimwona mtu aacha kuzini, ukimwona mtu aacha kusengenya, ukimwona mtu aacha kugombana, ukimwona mtu aacha chuki, ukimwona mtu aacha hasad, na akwambia lakini mimi si husudu, mimi sigombani, mimi lakini naona sina raha. Raha yake yeye katika kusengenya, raha yake katika kugombana, ni mrongo. Haiwezekani upate raha katika maasi na haiwezekani upate dhiki katika taa. Moyo, nazungumzia moyo. Waweza mwili ukapata tabu, waweza mwili ukasumbuka, waweza mwili ukachoka, lakini roho ikapumbaa. Na hakuna kitu kibaya kama kukosa wasaa wa roho. Kwa hiyo moja katika sababu ya kufanya umma usambaratike, jamii isambaratike, ni kuacha kupambana na kila linaokhalifu miondoko ya Kiislamu, wal ikhlada ila al-ardh, na kutaka kubakia ardhini, tukawa hatuna hamu ya akhera, twaona kama sisi tutabakia. Wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Mwenyezi Mungu asema hatujawahi, haijatokea kumjalia kiumbe ambaye kwamba hatokufa. Ukifa wewe waona wao hawatokufa? La hasha. Kama ilikuwa kufanya taa sana ndio kubakia, wangebaki mitume. Na kama kuna kufanya maasi sana, kumkhalifu sana Mwenyezi Mungu na kufanya mabaya sana ndio kubakia, wangebakia kina Firaun na Harun na Hamana na Namrud na wengineo. Wako wapi? Na hivi ulimwengu wa sasa hawatotokea walokuwa na kauli walokuwa na nguvu, walokuwa na uwezo, walokuwa na power, walokuwa na sulta kama wale walioelezewa katika Qur'ani, haswa wale walioelezea katika Suratul Fajr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha alfasad, mpaka akataja wa firauna dhil autad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha alfasad. Lengo na natija yao mwisho walifanya uharibifu kila aina uharibifu. Fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, Mwenyezi Mungu akawamiminia adhabu tofauti tofauti, kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu pigo lake si aina moja, Mwenyezi Mungu adhabu yake si aina moja, Mwenyezi Mungu kuangamiza kwake si njia moja, ana njia tofauti tofauti, ingawa hiyo moja yatosha kila mtu, lakini akwambia usijione wewe uko kwenye mazingira ambayo kwamba kama Firauni aliangamizwa na maji, ukasema mimi siishi kwenye maji, mimi naishi bara. La, kuna mwingine alidondromezwa, fakasafna bihi wa bidarihi al-ardha, ile ardhi ile mainland ndio ikawa balaa kwake. Fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, yamekwisha. Mwenyezi Mungu hana tena njia. La, inna rabbaka labil mirsad. Mwenyezi Mungu yuko kwenye kukuotolea, kuangalia tu, utalingana sawa sawa, hutolingana, kibati ni kiko kile kile. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Imekuja hapa kutuambia haya haya, tahadhari hini, wajitahadhari wale ambao kwamba watakwenda kinyume, kinyume na maamrisho, kinyume na matakwa, kinyume na mapendeleo aliyoyaleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kule kupenda kubakia kwenye ardhi, kuogopa kutokufa, ndo humsababisha mja kutofanya mazuri, humsababisha mja kudharau, kutotaka toba kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kutorudi nyuma kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Angalia wewe, jambo la kusikitisha, utakuta umma wa Kiislamu wakati wa nchi zilipokuwa zina istikama, zina msimamo wa Kiislamu, zilipoingiliwa na maadui wa Kiislamu zikaanguka. Mfano Iraki. Iraki ilikuwa wanawake wa Kiiraki walikuwa hawajulikani, hawaonekani, hawatembei kama alivyonena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala mutabarrijina bizina, hawajidhihirishi pambo lao. Hakuna anaowajua wanawake wa Kiiraki walikuwa wana nyuso gani, wana sura gani, wana maumbile gani. Siku ilipoanguka tu Baghdad, utakuta siku hiyo hiyo namna gani tabaruji ilianza kwenda uchi. Na leo subhanallah, imekuwa kwenda uchi ndio fashion. Mwanamke atembea uchi ndio anaonekana mwanamke alioendelea, na mwanamke ambaye kwamba amejistiri aonekana yule bado yuko kwenye maisha ya kizamani, yuko hajauona ulimwengu. Na waambiwa siku zote mke bora ni yule anayesitiri mali ya mumewe. Siri ya mume wako ni mwili wako. Ni mrongo mwanamke anaojifakhiri kwamba mwili wake ni siri ya mume wake, na yeye anaonesha wazi, hata kama ni kuwalisha watu kwa macho. Kwa nini walishe watu kwa macho? We kweli wampenda mume wako? We kweli una ghaira na mume wako? Jistiri. Ikiwa leo simu yenye thamani lazima itwe screen protector, ukimwambia lakini yaonesha show mbaya, kwambia lakini ni kwa faida ya simu, ikianguka isipate kubroke, kuvunjika au isipate scratch. Kwa nini we mwanamke hujistiri? Imekuwa screen protector kwako na cover ni muhimu kuliko kuvaa buibui kwako wewe, kuliko kujiheshimu, kuliko kujistiri. Subhanallah. Kama hunu umma sio ule umma ulioambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Iraki ilikuwa haijui raqisat, wanawake wenye kucheza uchi, na nchi nyingi za Kiarabu. Sasa hivi kumekuwa kumefunguliwa sehemu mabelly dance kila sehemu, kila miji, mpaka Mpaka wataka kuyaingiza na mpaka katika miji mitakatifu. Manake ikiwa mambo yamefika mpaka Jidda, kufunguliwa maklabu, kufunguliwa makasino, kufunguliwa mahala pa fashion show, mpaka karibu na Madinatul Munawwara, karibu na mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amezikwa hapo. Twangojea nini sasa? Hunu sio ummati iqra, ni ummati irqus. Badala ya umma wa kusoma umekuwa ni umma wa kucheza, tena kucheza machezo yasomridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo badala miji kama mitakatifu ya Maka na Madina iwe itapokea wanazuoni kila mwaka au wanavyuoni kila mwezi, wakae wadiskasi mambo gani ambayo kwamba umma wa Kiislamu umefikia wapi, umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umefikia wapi, na kwa nini uwe na hali ya mambo kama haya. Kumekuwa huagiziwa wanao act sinema, kunaagiziwa waimbaji bora, ma DJ bora ndani ya mii ya Kiislamu. Subhanallah. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitutahadharisha kwa tusifikiwe na wakati ikawa hatujali tena, kila mmoja angalia duniani, mimi nitakuwa karibu na nchi ya Amerika, nitakuwa karibu na Russia, kwa mambo gani nikiyafanya? Haangalii nitakuwa karibu na Rabbu Russia na Rabbu Amerika. Kwa nini tuiogope Russia na Amerika, tusimuogope Rabbu Russia wa Amerika, Rabbul ardhi wasamawati? Mwenyezi Mungu atuambia katika Qurani, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi, ni za Mwenyezi Mungu, si za Amerika wala si za Russia. Ma fi samawati wal ardhi, chochote kilioko mbinguni na kilioko ardhini. Wa ma tahta thara, hata kilioko chini ya mchanga, kilobakia kipi chetu? Kwa nini tupiganie kisokuwa chetu? La mwenye akili ni yule atakayekupigania kupata cha yule mwenye mbingu na ardhi na kilioko chini ya ardhi. Ni kipi? Ni radhi ya mwenye, ni radhi yake. Hicho ndo cha kupiganiwa. Kupigania si duniani utapata vitu aina gani, ni akhira utakuwa na position gani. Walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdhila. Akhira ndo yenye daraja kubwa sana, na ubora ni ubora wa akhira. Yule mwenye cheo chochote duniani, ikiwa akhira hana cheo, si katika aswabirina, si katika alqanitina, si katika almunfiqina, si katika almustaghfirina bil ashar, hoyo hana maana ikiwa hatakuwa katika zile sifa zilizotajwa na Mwenyezi Mungu za watu wa akhera, sifa za duniani zozote zaondoka. Tena unyonge wa dunia ni kukupokonya sifa hii. Dunia ina ghera, ukiondoka duniani hakuna tena, hakuna mpaka leo maiti aitwao rais. Alikuwa rais, kwa nini asiwe rais huko kwenye katika mamaiti naye? Si wewe ulikuwa umeshikilia nchi miaka 30, basi angalau kuwa rais kaburini kwa mwezi mmoja tu, hakuna tena. Hakuna ambiwao hili ni kaburi, huu bwana ndio rais wa makaburi haya. Hujawahi kusikia wala hutowahi kusikia. Akishakufa tu ambiwa alikuwa rais, sasa nalo mpokonya, hakuna voti huko la. Khalas, dunia haikubali uondoke na cheo chochote. Lakini akhira sasa ukenda, kuna vyeo vya kungojea wewe kwa sababu ulivitafuta hapa. Kura ni kama mfano wa kura, ulipigia kura hapa ukachaguliwa kule. Sasa cha kungojea wewe tu kile kiti, ima wewe uitwe ni katika watu wa Qur'ani, ima wewe watu wa saumu, au watu wa swala, au watu wa adhkari, au watu wa istighfari, au watu wa swala ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Lakini vyeo vya akhira, vyeo vya duniani, dunia ina ghera chap chap, roho tu ikitoka, roho tu ikitoka, wengine hata roho haijatoka. Jana tulikuwa kuna rais tukimuita Trump, leo hakuna mwitao tena, leo hakuna hata chaneli moja imuoneshao. Subhanallah, bado uko duniani na amesahauliwa. Huyu uko duniani, chembelecho Waswahili, dunia Akhera hako na duniani huzengewa. Subhanallah. Angalia somo hili, angalia dunia inavyokuwa. Dunia hakuna anayemtambua hata aliyoko kwenye state yake, imekuwa tu ni asatirul awwalin, ni habari tu zilikielezewa. Kulikuwa na rais hivi akijigamba, akijitamba, akizunguka, na wengi tumewaona. Kwa hiyo dunia ina tabia ya kukupokonya cheo cha kidunia, na wewe bado uko hai, ama ukifa utake usitake, hakuna tena. Yule rais mujarrad wa kutoka roho utasikia maiti iko wapi? Kwa hospitali. Maiti itakwenda wapi? Itakwenda kwa babake, kwa mamake, au kwa mke wake mkubwa, au mke wake mdogo, au kwa ndugu zake. Baadaye akishakutiwa kwenye janaeza tu, hatajui tena hata maiti. Jeneza itapita kwa njia gani? Jeneza ile ile tusi ilipokuwa haina maiti ikiitwa tusi, sasa ikitiwa maiti yaitwa janaeza. Sasa kwa nini tusimtaje yule marhumi? Yeye hata hana thamani. Kile chombo kilombebea, ambao pengine atabebwa na gari fulani halitai tena. Rolls Royce itapitia kwa wapi? Janaeza ipitia kwa wapi? Hata lile gari limekuwa halina thamani. Thamani ni kwa sababu limekosa jina na limekosa thamani kwa sababu kumeingia mtu ambaye kwamba dunia imempokonya sifa zote. Hukupokonya wewe na kile uliotangamana nacho yeye. Haambi, utasikia maiti atapelekwa wapi? Maiti uko kwenye palace. Hakuna tena kuitwa rais, hakuna tena kuitwa governor, hakuna tena waziri uko wapi? Khalas, kwisha, kwisha, kwisha. Ukifika msikitini utasikia ete janaeza, sio mlete mheshimiwa, hakuna. Sasa ukiwa ni mwema at least watu watakwambia almarhum. Na wengine watasema fulani alikuwa mkorofi. Subhanallah. Kwa hiyo al-ikhlad wal-ikhladu ila al-ardh, kupenda kukaa duniani, hii ndio inamsahauzisha mwanadamu kutofanya yatakiwayo, kutofanya mazuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukataza akatwambia, idha tabayatum bil'ina wa akhadtum adhnab al-baqari wa raditum bizar'i wa taraktumul jihada sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Subhanallah. Mambo manne haya Mtume ametutahadharisha nayo. Hebu tujiangalie. Mwanzo, idha tabayatum bil'ina, mukiuziana bil'ina. Kuuziana ina ni vipi? Bai'ul ina. Bai'ul ina ni kama hizi siku hizi wanaita hire purchase na mfano wake, kwamba wewe ukitaka kununua cash ni 10,000, ukitaka kununua bitaksiti ulipe kidogo kidogo ni 11,000. Hawezi, hakuna tena ile man dha alladhi yuqridu llaha qardan hasana, hakuna qardan hasana, hakuna muamala mzuri katika bei. Waislamu wamekuwa hakuna tena imani. We angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia alipokwenda safari ya Isra na Miraji, asema aliona katika mlango wa pepo imeandikwa sadaka, ukitoa sadaka utalipwa 10, lakini ukikopesha utalipwa 18. Yaani wewe umemkopesha mtu akurudishie, walipwa zaidi kuliko ungempa tu hivi hivi. Yaani yule anayekopesha thawabu zake ni nyingi kuliko yule anayetoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu kwanza, kwa misingi miwili. Msingi wa kwanza, mkopeshaji hakopeshi ila kwa shida. Ingawa siku hizi watu kukopesha ni fashion, hana shida, lakini kwambia nitabaki maskini hapa kukaa kwenye nyumba ya kukodisha paka lini? Wacha nikakopeshe ninunue nyumba yangu. Ni kweli yako hiyo? Utakwenda nayo? Utaiata wewe na deni likuandame. Ni wangapi wamekopesha, walipokopesha tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na deni la riba la muendelea tu huko, madhambi yaendelea tu kwake yeye, yeye ndo alotukua riba, huku watu wailia magoma wastarehe na ile nyumba, wewe wapata dhambi za riba. Sasa qardhan hasana imekuwa hakuna, watu bei zote zimekuwa ni bei ambazo kwamba ndani yake kuna ghush, ndani yake kuna makatazo, tumekatazwa muamala kama ule, na tukaja tukayapeana majina ambayo kwamba sio, yani Uislamu bila ya matendo, Uislamu wa musamayati tu, majina tu. Wengine wakafungua benki wakaziita benki za Kiislamu, kuna muamala ya Kiislamu, lakini ukenda in deep wamekuwa wayapa majina yusamuna bighairi ismi, yani le jina halitabikiani, ukaona wewe kuna la riba sijui la nini la nini, lakini kumbe ile la ni zaida. Katika lugha ya Kiarabu sengine kuna la zaida la, lakini imezidi, haina tafsiri. Maana yake wetu kuwa kile kiliokuwa baada la riba ni riba, sio la kwamba la riba si riba. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia idha tabayatum bil'ina, mutakapofikia wakati ikawa hamujali kufanya riba, ndio maana yake hamjali kufanya miamala ya kibiashara kwa njia ambayo kwamba haimridhishi Mwenyezi Mungu. Kina haya purchase, wewe ukilipa hivi sasa ni kadhaa, ukilipa kwa mwaka mmoja bei yake ni kadhaa, ukilipa kwa miaka miwili bei yake ni kadhaa, ukilipa miaka mitatu kwambia sikutukua riba ni ile ile tu, mimi nimekopesha kwa miaka mitatu. Umuulize, ukishindwa kulipa utaregeshewa chako? Utapewa kwa bei yako wewe au bei yao wao wenyewe? Watakupokonya hicho? Kwa sababu siku zote katika dini ukimkopesha mtu una khiari katika kumkopesha, lakini wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, akiwa hana uwezo subiri mpaka awe nao, na huwezi kumwongezea, hufai kumwongezea katika ile deni anayokudai. Lakini leo ukichelea miaka miwili, kiingia mwaka wa tatu, waambiwa bwana, zile pesa za miaka miwili hazinunui tena. Je, pesa zikianguka? Hakuna na faradhi ya namna hiyo. Kwa hiyo jambo la kwanza, tukiwa tutafanya miamala ambayo kwamba ya kibiashara isofaa katika sharia, wa akhadtum adhnab albaqari, na tukawa tutashika mikia ya ng'ombe, manake tutakuwa tukifuata mali tu, kila mmoja yeni namna gani atatuma mali bila ya kujali yuwatuma namna gani. Waradhitum bizar'i, mukakinai na majumba yenu, mukakinai na mashamba yenu, mukakinai na biashara zenu, hamtaki kumjua Mola wenu katika hicho mlionacho, hicho mliopata. Wataraktumul jihada, mukaacha kupigana jihadi, si maana kupigana vita, kupigana na mambo ambayo kwamba ni kinyume na Uislamu, mukawa hakuna anayejali analolifanya la afikiana na Uislamu. Ikawa leo mtu uko tayari kutomsaidia jirani yake, bali uko tayari kutosaidia familia yake kwa ajili ya harusi. Bwana, mimi mwenyewe nina harusi hivi sasa, hali ngumu sana. Lipi la lazima lilowekwa katika harusi ambayo kwamba hutoweza kumsaidia mwenzako? Ni mahari. Kama huna ila mahari tu, ukimsaidia utakosa kuoa. Hata mimi nakwambia kaoe, usimsaidie. Lakini hebu tuseme ni kweli, ni nani anayefanya harusi kupitia mahari peke yake akawa hawezi hata maskini kumsaidia, hawezi hata mgonjwa kumsaidia? Leo utasikitika ukaambiwa kwamba hapa, yani baadhi ya mii kuna vitengo, kuna mtu ambaye kwamba si Muislamu lakini amejitolea kusaidia binadamu yoyote, na hakuna Muislamu ambaye kwamba yuwa compete na yeye. Kwa mfano Mombasa Cement, Mwenyezi Mungu atamuonesha nuru ya Uislamu. Mwenyezi Mungu ambarikie katika mali yake, Mwenyezi Mungu ampe afya njema, maana anaoyafanya ni ya ubinadamu. Hata Waislamu kwa Uislamu wao hawayafanyi anaoyafanya Mombasa Cement. Leo ukaenda hospitali utakuta kuna kitengo cha Mombasa Cement kuwasaidia wagonjwa wasoweza. Ukaenda mahala pa Mombasa Cement utakuta foleni, watu wanakwenda kupewa kusaidiwa chakula au kusaidiwa matatizo. Wangapi wanapelekwa India kwenda kutibiwa, wangapi wanasaidiwa hili na hili na hili na hili. Kwa nini?
Hakuna mii kama hiyo Waislamu waliokuwa na uwezo. Lakini Waislamu waulize katika kufanya maharusi, mtu uko tayari kufanya harusi afanye vyakula 100, uko tayari aite channel za ulimwengu mzima zitukue harusi yake. Makamera utaona yamepangana, utafikiri kwamba kila kamera nyuma yake kuna malaika. Mwenyezi Mungu amesisitiza haya, nendani malaika mkashuhudie. Ambao familia hiyo ifanyao harusi hiyo utakuta kuna wagonjwa kwa kitandani. Familia hiyo ifanyao harusi hiyo hiyo utakuta kuna watoto wataka school fees. Familia hiyo hiyo kuna watu hawajalipa renti ya nyumba. Familia hiyo kuna matatizo kadhaa wangeweza kuyasuluhisha kupitia gharama zilizotumika kwenye harusi. Na lao ingekuwa tatizo ni gharama tu, gharama zenyewe zimetumika katika israfu, kuwanufaisha sio walengwa. Na ndio kaona Mtume swalla sallam alituambia katika jambo la harusi, bisa taamu taamul walima, kwamba chakula muhimu katika harusi ni ile walima, lakini ndio chakula kibaya. Kwa nini? Kwa sababu hakiwafikii walengwa. Yudaa ilaiha aghnia wa yutraka alfuqara, hulishwa wenye uwezo wakaatwa wasokuwa na uwezo. Leo ndio hali iliyo, utaambiwa bwana, hata fulani atakuweko harusini, hata fulani atahudhuria harusini. Hakuna kusema harusi ya leo wamealikwa maskini tu, ili wao ndio hawawezi kupata chakula, leo wawate na wao wapate chakula. Kwa hiyo Mtume swalla sallam asema wataraktumul jihada. Jambo la nne likipatikana, la kwanza ni kuuziana, kufanya biashara kwa kinyume na mfumo wa Kiislamu. La pili, kufuata mali tu, saa zote uko kwenye mali, huna swala ya jamaa, huna swala ya Ijumaa, huna kusema kweli, huna kuacha kudanganya, huna kuacha kughushi. Waradhitum bizar'i, tukaridhia na majumba yetu, tukayaridhia mashamba yetu, tukaridhia watoto wetu, tukawa hamu yetu sisi kuangalia tumbo letu na mfuko wetu na akaunti yetu vipi tutaijaza. Wataraktumul jihada, na mukaata kupigana na dasturi mbaya, mukaacha mukawa hamtojituma, hamtosimama imara kupigana na mila mibaya, ada mbaya, takalidi mbaya, culture mbaya, hamtozipiga vita hizo. Sallatallahu alaikum dhulla, Mwenyezi Mungu atawasalitia muwe madhalilifu. Leo tuangalie Uislamu. Ni kweli Uislamu watambulikana? Waislamu sehemu yoyote walioko wana power, hata walioko nchi za Maka na Madina. Je, Waislamu wako more power? Leo utakuta wewe mathalan, sote tumetoka kwenda Umra, sote tumetoka kwenda Hija, lakini huyu ana pasipoti ya Amerika, huyu ana pasipoti ya Kenya, wabaguliwa. Nini? Lazima tuoneshe heshima ya nchi ya Amerika. Hatuangalie hawa wamekuja ni Waislamu, lilowaleta hapa wote ni kusimamisha shiari ya dini, waman yuadhim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Lakini tu maadamu wewe watoka European country, watoka American, khalas, wewe kwetu ni muazzaza mukarrama. Haangalii kwamba huyu amekuja na shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, kwamba wote hawa ni dhuyufu rahman, ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi tutawakirimu? Lakini la, utakirimiwa si kwamba wewe umelijia jambo la Mungu, utakirimiwa kwa kuwa wewe una pasipoti ulionayo ndio itasababisha ima ukirimiwe au udharauliwe. Nasallallahu salamata wal afia. Sallatallahu alaikum dhulla. Usizungumzie nchi ambazo kwamba hazina Waislamu, tuangalie wewe nchi yoyote Waislamu. Je, wanajiproud kuwa wao ni Waislamu? Je, wanatambulika, wapenda kujitambulisha kwamba wao ni Waislamu? Je, watambulikana kuwa wao ni Waislamu? Leo majina mabaya yote yapewa Waislamu. Kwa nini? Magaidi ni Waislamu, waovu ni Waislamu. Angalia leo Muyahudi anavyoua, Muyahudi anavyonyanyasa, Muyahudi anavyotesa, Muyahudi anavyopokonya, Muyahudi anavyodhulumu. Aina ya ugaidi wowote utakao kuita ni ugaidi, Muyahudi anao, lakini haitwi gaidi. Muislamu atakapotoa sauti tu Ya kunena hichi ni changu, aambiwa yeye ni gaidi. Hapa ni pangu, aambiwa yeye ni gaidi. Huku ni kwetu, aambiwa yeye ni gaidi. Hafai kumiliki Muislamu. Watu wafaa kumiliki kwao maelfu na maelfu ya eka, lakini Muislamu akiwa na eka 10,000 tu, kwa nini? Amezipata vipi? Kwa nini leo Waislamu wakawa ni wanyonge hata kwenye miji yao ambao kwamba miji ile yajulikana ya Kiislamu? Kwa nini? Kwa sababu tumeata haya mambo manne. Sasa Mwenyezi Mungu alitimiza lile neno alilotuambia Mtume swalla sallam, sallallahu alaikum, Mungu atawasaliti kwenu nyinyi dhullan la yanzi'uhu, hautoondosha ule udhalilifu. Tukitaka tuondokewe na udhalilifu, hata tarji'u ila dinikum, tushikamane na dini yetu, tushikamane na mila yetu, tushikamane na tabia zetu za Kiislamu. Kila Muislamu arudi nyuma. Wala nudhiqannahum min aladhabi aladna duna aladhabi alakbari la'allahum yarji'un. Lengo na madhumuni turudi kwa Mola wetu, tuangalie namna gani sisi twasimama katika dini yake, namna gani twaitetea dini yake, namna gani tuna ghera na dini yake, namna gani tuna ghera na sunna za Bwana za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuna ghera na mambo mema, tuna ghera kutofanya mambo mabaya, tuna ghera katika kusaidiana, tuna ghera katika kupendana, tuna ghera katika kushikana, tuna ghera katika kuangaliana. Kadhalika ni wagumu kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, Muhammadur Rasulullah. Kuweni na hakika kwamba Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kisha akatwambia, bwana na nyinyi fanyeni bidii muwe na huyu Muhammad, lakini utajijuaje wewe uko pamoja na Muhammad na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tukiwa sisi tunataka kujijua, walladhina ma'ahu, na wale ambao siku zote wako pamoja na Mtume, sawa ni zama zile, sawa ni zama za leo, wana tabia mbili za msingi. Hizi ndo tabia mbili muhimu za msingi kujijua wewe, je, uko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam au huko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tabia ya kwanza, ashiddau ala alkufari, wewe ni mgumu, wewe ni mzito, wewe si laini katika mambo ya kiukafiri. Lolote ambalo ni la kiukafiri hulifurahii, hulipigi makamama, hushikamani nalo, hukurubiani nalo, hulisapoti, hulitangazi, hulielezi. Leo ni wangapi Waislamu waingia kwenye TikTok wakatangaza mambo ya kiukafiri, wakapigia debe mambo ya kiukafiri? Uchache wa jambo leo sisi twadharau, lakini hatujui yatatukosti kiasi gani. Ni wangapi watangazao timu za mipira? Mi bwana mtu wa Liverpool, mi bwana mtu wa Manchester, mi mtu wa bwana. Wewe wajua watangaza kitu ambacho kwamba chaamiliana muamala wa kumghadhibisha Mwenyezi Mungu. Wajua una hakika hiyo Manchester, hiyo Arsenal, hiyo Chelsea, hiyo Liverpool, hiyo nini, kuna miamala mingapi inaofanya iliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu, na wewe ndio kaitangaza na ukapiga debe, na mtu akikwambia Mungu ajalie timu fulani ifungwe ukakasirika, hasidi yangu ule ya kuhusu nini wewe na Liverpool hiyo? Waonaje tukuombe Mungu ukifa uende ukapekwa kwenye watu wa Liverpool au watu wa Arsenal au watu wa Manchester au watu. Ni wangapi leo Waislamu hawana nafasi ya kukaa kusikiliza sera Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wana nafasi kusikiliza kipindi cha fariha, faraha, furaha, sijui ankula nini, tuguru, ituguru, sijui tugulu, sijui nini, sijui nini, sijui nini, na hana nafasi ya kuangalia kipindi cha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au sera za mitume katika TV. Na baya zaidi, henda tukajipatishana madhambi yasiokuwa na maana. Mtu akamtukana kocha, kama wewe ndio mlipae kocha gani ule? Maana Mungu akampa maudhiko, Mungu akampa la kumpa, wewe wamlipa, wewe wamsaidia, wewe wachangia chochote, wewe una chochote ukitoacho, takiani wewe? Ukamtukana player, halina maana, upoteza bao tu. Ukamtukana mwenye kuakti, ule una hasidi, ule unatili, ule Dhalimu ule, wao huakti tu ni senti wapate. Yule ni mtu mzuri. Wajuaje ni mzuri? Mzuri ni yule ambaye kwamba kama tulivyokuambia, ni yule ambaye kwamba amepata radhi ya Mwenyezi Mungu, huyo ndiye mzuri, hata kama sura zake atakutishia. Na ambaye kwamba hana radhi za Mwenyezi Mungu, hata kwamba ukimuona wasikia raha, wallahi si mzuri huyo. Lakini leo utakuta mtu aangalie kipindi hakimridhishi Mwenyezi Mungu na ndani yake aipatie madhambi ya bure, umsambazie ule thawabu. Mungu atamlani, Mungu atamuudhi, Mungu atampa la kumpa. Mungu alikupa wewe mwanzo laana. Kwa nini muangalie mwenye laana na wewe kama wewe huna laana? Kwa nini muangalie alokasirikiwa na Mwenyezi Mungu na kama wewe hukukasirikiwa? Kwa nini ufurahie mitezo ambayo kwamba iko mbali na mambo ya Mwenyezi Mungu, iko mbali na Uislamu, iko mbali na dini, kama na wewe hukukasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wajua ndugu zangu, tusijipime twaswali kiasi gani, tusijipime twasoma Qur'ani kiasi gani, lakini tujipime haya mazuri tuyafanyao twayathamini kiasi gani. Tusijipime twahata mabaya kiasi gani, lakini tujipime twafurahia kuacha mabaya kiasi gani. Twafurahia kuacha mabaya kiasi gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia hatofufuliwa mmoja wenu hata kama amekufa naye ameshika Alkaba, ila kwa kile kitu ambacho kwamba ndani ya moyo wake kilikuwa akipenda. Henda wewe ukafa ndani ya Alkaba, lakini kumbe wewe ilikuwa ni sudfa tu kuingia ndani ya Alkaba na ajali ikakujia, lakini wewe hamu yako ilikuwa wewe uko ndani ya Alkaba wafikiria ungekuwa umepambana na mchezaji fulani, umepambana na actor fulani, umepambana na actress fulani, umepambana na mtangazaji fulani, mwimbaji fulani. Subhanallah. Sasa tuangalie moyo wetu wavutiwa na vitu gani, moyo wetu wachukia vitu gani, moyo wetu watamani vitu gani. Wa ila waweza ukafanya. Angalia munafikina, Mwenyezi Mungu hakusema hawaswali, waswali waja sana msikitini, lakini la yatuna salata illa wahum kusala. Aya nyingine tuambia illa wahum karihun, yani wenda kwenye jihadi lakini si kwa kupenda. Wenda msikitini lakini si kwa ajili ya kupenda ibada. Kupenda ndiyo muhimu. Wewe wapenda kiasi gani ibada? Baada ya kuwa umedhihirisha katika ufanyaji wako, sio upende bila kufanya. La, mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na nadhihirisha mapenzi yangu katika kumfuata. Kumfuata vipi? Kufuata matendo yake. Mtume alikipenda watu wana tabia nzuri, mimi nina tabia nzuri. Mtume alikuwa hapendi watu watete, mimi siteti. Wewe kila kikao cha Mtume wewe uko mbele mbele, lakini wewe ndio utetao namba 1. Kweli wampenda kisawasawa Mtume swalla sallam? Wamtangaza lipi Mtume swalla sallam? Watangaza kwa lipi? Utazungumzia lipi ukiulizwa fulani, Sheikh Izzuddin, naam. Kwa nini umeteta na fulani? Kwa nini huneni na fulani? Kwa nini umekosana na fulani? Kwa nini ukosane naye? Na wewe ni mpenzi wa Mtume swalla sallam, wewe ndio ushikao kinara katika hadhara za Mtume swalla sallam, wewe ndio hukosekani katika kila hadhara. Pangine ifikie hadi pangine wewe Sheikh Izzuddin ndio kila hadhara ukihudhuria watu watakaozungumze. Utazungumzia vipi huyu Mtume na wewe na matendo yako na maelezo yake ni tofauti baina samai wal ardh. Kwa hiyo jamanini, lazima kitu cha kwanza baada ya kuwa twafanya mema twayapenda yale mema. Na ndio yule sahaba nikimalizia, alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipomuuliza, hii naielezea sana lakini nikukumbushana, alimuuliza Mtume suala zuri sana, ya Rasulullah, ma alamatullahi fi man yuhibbu, kuna alama yoyote ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ampenda mja fulani? Mimi nataka kujua, je, Mungu anipenda? Je, iko alama? Manake leo ala sabili almithal, mume una vitu angalia kwa mkewe, vile vitu akiviona hata kama hajaambiwa I love you, ajua kwamba mke wangu anipenda. Na kuna vitu kiwa havioni, sema I love you mpaka uchoke, Andika I love you kila mahala, kazi ya bure. Lazima kuna vitu, vile vitu automatically vitamuonesha hana budi kusema mke wangu kweli anipenda. Na wewe kuna vitu mke wako mwambie I love you kila saa, kila dakika, kila sekondi, lakini yeye ana vitu yoviangalia, akiviona vitu kama hivyo yuwakubali kwamba wewe wampenda bila kumwambia I love you. Kadhalika mtoto kwa mzazi, kadhalika mzazi kwa mtoto. Haiwezekani wewe uje mbele ya watoto wako watatu au wawili, umpe mmoja alfu alfu, mwingine mwambie I love you mwanangu, mimi nakupenda sana, huyu ndo mmempa senti simpendi. Haitokubalika. Tendo la wewe ye hukumpa huyu umempa, kisha mwambie mimi sikukupa kwa sababu mimi nakupenda. Kwa hiyo kuna zitu automatical, yani kitwabia ukiwa nazo huyu atajua kwamba wewe wampenda hata kama huyu amwambia. Je, sahaba muuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziko zitu kitwabia mimi nikiwa nazo nitajua hii ni alama kubwa kuwa Mwenyezi Mungu anipenda? Hili ni suala twatakiwa kila mmoja ajiulize. Je, mimi napendwa na Mwenyezi Mungu? Mtume swalla sallam hakumwambia ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, alimuuliza tu kaifa tajidu nafsak, hebu jielezee wewe waishiishi kivipi? Hasikiliza kwa makini, sikiliza kwa utulivu. Ni vitu gani ukiwa navyo ambavyo kwamba wewe vitu kama hivyo ukizifanya, yani ukiwa nazo kisawasawa ni alama kuwa Mwenyezi Mungu akupenda. Na ikiwa hunazo vitu kama hivi, hata ukasema mimi napendwa na Mwenyezi Mungu ni urongo, mimi ni waliyullah ni urongo. Lakini vitu kama hivi ukiwa navyo usiwe na haja watu wakwambia yule hampendi Mungu, yule hapendwi na Mwenyezi Mungu, yule ni adui kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ukiwa nazo usijali watu watakwambia maneno gani. Na ikiwa hunavyo, huna zitu kama hizi, usighurike kwa uambiwayo. Wewe ndio kiongozi wetu, wewe ndio shekhe letu, wewe ndio mwanachuoni wetu, wewe ndio kiongozi wetu, wewe ndio sahibu kadhaa wetu, wewe jipima katika hii hadithi ya alomuuliza sahaba, ma alamatullahi fi man yuhibbu, kuna alama gani ya Mwenyezi Mungu kwa anayempenda, apendwaye na Mwenyezi Mungu? Je, ana alama? Insha Allahu Taala, wiki ijayo siku kama ya leo usikose nikuelezee ni alama gani za kuonesha wewe wapendwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.